Naam, karibuni wapendwa wasikilizaji katika kipindi chako pendwa cha Tafakuri. Waafrika na upumbavu halaiki, hicho ni kichwa cha habari cha tafakuri yetu ya leo ambao tunakuletea katika kumbukumbu ya Kwame Nkrumah. Tafakuri yetu ya leo ambayo imeandikwa na Dr. Yahya Msangi anasema Kwame Nkrumah ni miongoni mwa wanasiasa mahiri waliopata kutokea Afrika. Moja ya msimamo wake ambao uliwakera sana mabeberu ilikuwa ni kujenga bwawa kubwa la umeme la Akosombo ambalo hadi leo linatumika kuzalisha umeme nchini mwake na kuuzwa nchi jirani. Nchi za magharibi zilifanya kila mbinu kuzuia ujenzi, lakini ilishindikana. Ikajenga chuki kubwa sana na hila zikafanyika mpaka alipopinduliwa akiwa ziarani. Watu wake wakapandikizwa sana chuki kiasi cha kukataa asirudi nchini mwake hadi alipofia ugenini. Na hata alipofariki watu wake wakakataa maiti yake isirudishwe kuzikwa nchini mwake. Akazikwa ugenini. Lakini baada ya kupita miaka mingi na watu wake walipojitambua kwamba wamefanya kosa, haraka wakaenda kurejesha mabaki ya mwili wake na kuyazika kijijini kwake. Dhambi hiyo ambayo iliendelea kuwatafuna ikaonekana baadaye kwamba Kwame Nkrumah alikuwa kiongozi adimu sana kwao. Wakahamisha tena mabaki yale na kuyazika eneo maalum, Accra Square. Tanzania na Afrika ya Kusini ilipewa fursa ya kupanda miti ya kumbukumbu hapo katika Accra Square. Mti wa Tanzania ulipandwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, japo kiukweli haswa wangependa mti ule upandwe na Julius Nyerere. Na ule mti wa South Africa kwa bahati uliweza kupandwa na Madiba mwenyewe. Ukifika pale na wakajua wewe ni Mtanzania, haraka watakwambia mti ule pale wa Mheshimiwa Nyerere. Haya mabwawa ya umeme yana mambo sana katika ujenzi wake. Katika kumbukumbu yetu nasema kwamba Gamal Abdul Nasser wa Misri alipata kizaizai sana wakati anataka kujenga Aswan Dam. Nyerere alipojaribu Stiegler Gorge likapigwa vita sana kiasi kwamba ilibidi aliache. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli analijenga sasa. Kelele zimekuwa nyingi mno hata Watanzania, kitu ambacho ni cha ajabu, Watanzania wenzetu wanalikataa, lakini vizazi vyao vitakuja kunufaika na huo umeme na watamsifu sana aliyolijenga. Ukisikia upumbavu wa sisi wa Afrika ndio huu. Tunaweza kupinga jambo zuri na kusifia jambo bovu. Inaitwa upumbavu halaiki, collective stupidity. Mpaka hapo tena tutakapoletea makala kama hii katika kipindi chetu cha Tafakuri. Huyu ni msomaji wako 7_M kutoka TanAfrica TV mjini London.
Vula mandondo. Suka keba.